Tuanze kwa swala la wanawake. Kwanza kabisa, kama walinisikiza kwa makini, nilisema kwamba wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yeyote ambaye pia labda ni msanii, kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kufikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja na kwa ni nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Kutokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu tukapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media halitakuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina muendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi. Ni kwamba afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuyaelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, na kama mtu atabahatika kupata nafasi siku hiyo atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki, hawa watu ambao tunashirikiana nao tukielewana vizuri zaidi, inaweza likawa ni jambo la kila mwezi linafanyika, kwa sababu ndo maana kubwa ya kama sisi kuwa na chombo kama hiki. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tuliko hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu, kwamba tunatumia nafasi zetu katika namna iliyokuwa chanya. Tukienda katika upande wa TV, serikali ya TCRA jukumu lao kubwa ni kusimamia maadili, ukiacha vitu vingine. Lazima ihakikishe kwamba kanuni, taratibu za kisheria zinafuatwa. Haijalishi wewe ni nani, una nafasi kiasi gani, ni maarufu kiasi gani, chombo chako kinapendwa kiasi gani, lakini wapo katika kuhakikisha kwamba kuna sehemu wakiwa wanaona iko sawa, wanaweka sawa. Na nafikiri taarifa zilitoka, tulienda, na hata baada ya hukumu pia kuna taratibu zingine pia kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri pale tumezifuata, ambapo jambo linashughulikiwa. Na uzuri ni kwamba wao TCRA, wananchi na watu wanajua kama sisi ni vijana wenye nia chanya ya kuhakikisha kama tunafanya mambo katika mambo yaliyokuwa chanya. So jambo linashughulikiwa na watu wasiwe na haraka, wasiwe na pressure, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tunaamini lipo katika mikono salama, na wakati wowote ikifikia muda wake watapata taarifa zilizokuwa sahihi. Sasa hivi naomba nisitoe information yote. Asante.
Sasa niombe jambo moja, ili kwa mfano hili la TV alikuwepo katika hichi ambacho tukizungumza sasa, ila nililiacha tu kwa nafasi ya CEO kuweza kulitolea ufafanuzi. Na sisi hapa wote tuliokuwepo tusijisahau, tumekula kwa namna mbili kwenye makuzi yetu. Hii kula kila mtu kwenye sahani yake, hii tumekuta kwenye sherehe tu, sio? Wengi hapa tumekula kwenye sinia. Sasa sio mtu mmoja unauliza maswali saba unataka kujipakulia wewe nyama zote. Tuulize swali moja moja, tule kwenye sinia, kila mmoja apate nafasi na tuweze kupata majibu mengi. Karibuni.
Naam, naitwa Yusuf Ali, natokea Furaha TV, ni TV presenter na producer.
Swali langu ni kwamba nilikuwa nataka kufahamu kwanza changamoto ambazo mmezipata katika mikoa ambayo mmefanya tumewasha tour, na changamoto hiyo mtaikabiliana nayo vipi 2021 sasa hivi Dar es Salaam ambayo inakuja kufanyika kesho kutwa hapo. Asante.
Asante.
Shukrani sana. Katika kila jambo lenye heri, jambo kubwa, au mwenye kutaka kukua au mwenye kukua, lazima ukutane na changamoto mbalimbali. Tafsiri ya kukua ni kwamba unakanyaga ama unafika sehemu ambayo haukuwahi kuwa nayo mwanzo. Yaani kupiga hatua ni kukanyaga sehemu ambayo haukuwa umeikanyaga. Sasa unapokanyaga sehemu ambayo hujakanyaga, kuna mawili. Kuna kuimudu kwenye kuto kuimudu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Wasafi Media tumebarikiwa kumudu step mpya tunapozikanyaga. Shukuru management nzima, team nzima, watangazaji wote. Baraka za Mwenyezi Mungu zimetubariki. Tumekutana changamoto, tuna vitengo vyetu sahihi vya kuhakikisha kwamba changamoto zinabadilishwa zinakuwa fursa. Nafikiri ndio akili nzuri ya kimaendeleo. So of course tumekutana changamoto tofauti tofauti za vitu tunavyovifanya, vitu tusivyovifanya. Lakini kama chombo sasa, jukumu letu zima ni kuhakikisha kama tunazitatua. Zingine sio za kwetu, za watu wengine, hazituhusu, lakini kama chombo kilichokuwepo humu nchini au Afrika au ulimwenguni, ni jukumu letu katika njia chanya kukifanya. Kwa hiyo katika mikoa ambayo tumewasha na tunaendelea kuwasha mkoa mwingine, nafikiri ndani ya wiki mbili hizi kuna mkoa mwingine pia utawaka. So na kila mkoa tutakuwa tumewasha, kitachokuwa tatizo lao ni tatizo letu, changamoto zao ni zetu, na furaha yao ni furaha yetu. Naam.
Mmeisha? Karibu.
Asante. Naitwa Feti, natokea HB TV. Swali langu mimi ilikuwa ni kwenye swala hapo umezungumzia ya kwamba mtu akivuruga unamuacha, lakini nilikuwa natamani kufahamu tamasha kama tamasha au media kama media, unapoandaa kitu kikubwa kama hiki lazima kuwe na miongozo ambayo inatakiwa ifuatwe. Nyie kama Wasafi mmeweka miongozo gani labda kwa wasanii wenu mkawaeleza, bwana perform unavyoweza, fanya unavyoweza, lakini usivunje hiki na hiki na hiki kwa hawa ambao wanaenda kuperform?
Nafikiri kwanza katika hiyo kauli uliyoisikia ilikuwa niko katika upande wa uvunjaji kamati, ambapo ilikuwa ni kauli ya of course ya was just a funny thing. Ndio maana nilimalizana na mambo yangu yote ya tamasha na kila kitu, tukaenda kule kwenye uvunjaji kamati. Ni sehemu ya kusherehekea kazi kubwa mlioifanya, na uzuri watu waliokuwepo humo ndani, watu wenye weledi mkubwa sana, wenye mwongozo na taaluma kubwa. So tunaposema kwenda katika kuvunja kamati, namaanisha kwamba tunapofika kule watu hawaendi kufanya kazi wengine. Kwa hiyo basi huku kote wamekaa, kuna wengine pia labda maskini Mungu, ukiacha kupenda sana Pepsi na kinywaji chake anakipenda pia, ofisi lazima pia sometimes itoe fursa hiyo, kwa sababu kule sio kwenye kazi tena. Tushamalizana tamasha tarehe 30, kwenye kuvunja kamati kuna watu maalum wanaosimamia hilo swala. Kwa wafanyakazi wa Wasafi Media kuna baadhi yao ambao wanajitambua wao wanakuwa na nafasi ya kwenda kucelebrate. Kwa ni lugha kidogo ya Kisafi Media ambayo inawezekana kwako imekuwa tofauti. Shukrani.
Kwa majina naitwa Picasso kutoka Vitamin TV. Nataka niulize, nje ya Afrika ni msanii gani ambaye anaweza kuja kuperform kwenye Wasafi Tour?
Shukrani sana. Unajua tukisema tuelezee kila kitu hapa sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.